Sauti yote ya shetani sitaisikia tena kwa jina la Yesu.
Every voice from the devil, I'll never hear it again. In the mighty name of Jesus.
Ya mwisho, kumusikia Bwana, kumusikia Mungu, kumusikia Mungu, kumusikia Mungu.
The last thing is to hear from the Lord. Is to hear God. To hear God. To hear God.
Kama unamsikia Mungu, kuna kitu kipya kitaingia kwa maisha yako.
If you hear the Lord, there is something new will enter in your life.
Anaomsikia Mungu anabadilika.
Whoever hears the Lord, he changes.
Anaosikia Mungu anabadilishwa.
Whoever hears the Lord, he changes.
Anaosikia Mungu anainuka.
Whoever hears the Lord, he raises.
Anaosikia Mungu anasimama.
Whoever hears the Lord, he stands firm.
Anaosikia Mungu anasonga mbele.
Whoever hears the Lord, he moves forward.
Anaosikia Mungu anamtumikia.
Whoever hears the Lord, he serves the Lord.
Anaosikia Mungu ni mwaminifu.
Whoever hears the Lord is faithful.
Anaosikia Mungu anajituma.
Whoever hears the Lord, he sacrifices.
Anaosikia Mungu ni mtiifu.
Whoever hears the Lord is obedient to the Lord.
Kwa hiyo kusikia Mungu ambako watu wengi hawaelewe ya kwamba kisikani niweze kushika unabii wangu.
Hearing from the Lord, which many people don't understand, that which way can I take hold of my prophecy?
Anoshika unabii ni kwa wakati kama hii ya kwamba nitashika unabii wangu kwa njia gani?
Whoever takes hold of the prophecy is at a moment like this, that I can take hold of my prophecy. In which way?
Ni kwa njia ya kusikia Mungu.
Through hearing God, what God has spoken,
Mungu amesema nini ili nimsikie.
for me to hear him.
Ndio kwa maana niliwaelezea hiyo siku ya kwamba kuna aina tatu ambayo Mungu anatumia watu.
That's why I told you that day that there are three types which God uses people.
Ni kifunguu.
Is a king.
Kuna watu kwa sababu ya maabudu kabisa anajiconnect kwa njia ya maombi, mtu anajiconnect kwa njia ya kutoa, mtu anajiconnect.
There are people because of worship. They connect themselves in the way of prayer. Somebody connect themselves in the way of giving. Somebody connects himself.
Wewe password yako ni ipi?
You, what password? Which is it?
Hello.
Hello?
Kumsikia Mungu.
To hear the Lord.
Watu wengi hawasikia Mungu.
Many people don't hear the Lord.
Watu wengi wanajisikia.
Many people listen to themselves.
Watu wengi wanasikia mapito.
People hear the challenges.
Watu wengi wanasikia watu.
Hear from people.
Watu wengi wanasikia shetani.
They hear from the devil.
Watu wengi wanasikia umri yao, cheo yao, mali yao, umaskini yao.
They hear their age, their title, their wealth, their poverty.
Lakini asubuhi ya leo nimekuja kukutangazia, musikia Mungu anasema nini juu ya maisha yako.
But this morning, I've come to announce to you, hear the Lord, what is saying to you over your life. Amen.
Unajua kusikia Mungu ni mwamuzi.
You know, hearing from the Lord is a decision.
Ni mwamuzi ya kufuata kila ambacho aoni.
It is a decision to follow what you are not seeing.
Halo, ni kufuata kila ambacho aoni.
Hello? It's to follow what you are not seeing.
Kwa sababu Petro alipoandika kitabu cha Petro, Petro hakuandika kitabu kwa sababu alifuata Yesu.
Because Peter, when he wrote the book, he never wrote the book because he followed Jesus.
Unisikilize vizuri.
Listen to me.
Petro hakuandika kitabu kwa sababu alimfuata Yesu.
He never wrote the book because he followed Jesus.
Lakini Petro aliandika kitabu kwa sababu alijazwa na uwezo na nguvu za Roho Mtakatifu.
But he wrote the book because he was filled with power and authority of the Holy Spirit to start, no problem.
Kwanza hakuna shida, lakini kile unachopokea mwisho ya safari ndicho kitakuwa na utukufu, ndicho kitakuwa na utofauti, ndicho kitakuwa na ushindi.
But whatever you receive at the end of the journey is what will have the glory, is what will have a change, is what will have victory.
Anosikia Mungu akomi, anaenda.
Whoever hears from the Lord, he never stops. He moves forward. Oh yes.
Hello.
Hello.
Ulianza vizuri lakini umesimamishwa.
You started well, but you have been stopped.
Angalia yale unayoona isizuilie utiifu wako ili ujaze.
Look, what you are seeing, never to hinder your obedience for you to be filled. Amen.
Ruth hakuandika kitabu kwa sababu alifuata Naomi.
Lot, never, because you follow now.
Ruth hakuandika kitabu kwa sababu alifuata Naomi.
Ruth, he never wrote the book because he followed now.
Wewe hautaandika kitabu kwa sababu umefuata Dudu, lakini ushuhuda wako ndiye utaongelewa ya kwamba alivumilia, alijitolea, alimsikia Mungu.
You can never write a book because you have been following pastor. But your testimony is the one who spoke about that. He persevered, he sacrificed, he heard the Lord.
Angalia matokeo.
Now look upon the results. Oh yes.
Ruth aliandika kitabu kwa sababu alipokea Boaz.
Ruth wrote the book because she received Boaz. Amen.
Hello.
Hello.
Angalia Ruth ambaye ninayokuongelesha.
Now look. Ruth, whom I'm talking to.
Tukirudi nyuma, kitabu cha Ruth kinasema Ruth alikuwa Moabiti.
When we go back, the book of Ruth says, Ruth was a Moabite woman.
Hata hao watu wa Moabiti, jambo la kwanza walikuwa wamelaaniwa.
The Moabites, first thing, were cursed people.
Sikilize kule anakotoka.
Listen to where she's coming from.
Walikuwa wamelaniwa.
They were cursed generation.
Na Ruth akaingia kwa ndoa.
And Ruth entered in marriage.
Akaingia kwa ndoa.
She entered in marriage.
Ruth hakusikia mapito.
Ruth never had the challenges.
Ruth hakusikia jinsi alivyo.
Ruth never looked the way she was.
Ruth walipokutana na watoto wa Elkana wa Naomi, alipokutana nao baada ya baba kufa, walikaa kwa ndoa miaka 10 bila kuzaa.
Ruth, when she met with children, the sons of Naomi, when he met with them, after the father's death, they dwelt in marriage for 10 years without having children.
Kwa sababu hawajaama mali ambapo walikaa palilaniwa.
Why? They are never vacated. Where they were was cursed.
Kilicholaaniwa si mtu, kilicholaaniwa ni mchanga ambaye alikuwa amekanyaga.
Whatever is cursed, not man. What was cursed is the soil which he was dwelling in and stepping in.
Lakini Ruth walipofika viwango miaka 10 ya utasi bila mtoto, ametusiwa, amesahauliwa, ameongelewa, hadi ikafika viwango mume akakufa.
But Lot, when they reached to an extent, 10 years of barrenness, without a child, she has been abused, she has been despised. They're speaking about her. Until she reached an extent, the husband died.
Ruth akabaki ana mtoto, ana mume.
Ruth remained childless, without her husband.
Sasa Naomi akasema, sasa baki kwenu, mwende kwa familia yenu na mkarudie miungu yenu.
Now, Naomi said, now remain at your homeland, go to your family and go back to your idols.
Halo, anawaambia murudi kwenu kwa familia yenu na mkarudie miungu yenu, kwa sababu kupitia miungu ndiko kilichosababisha laana ifuate Ruth.
Hello. He says, he tells them, go back to your family, and go back to your idols. Because through their idols, that's what caused curses to follow Ruth.
Sasa Orpa na Ruth wakashika Naomi, wakaenda.
Now, Orpah and Ruth. Ruth, they took hold of Naomi. They went together.
Wakaenda.
They went together.
Safari ni mrefu, wakaenda, wakaenda karibu wafika boda,
The journey was so long. They were going. They were going. They were almost to reach.
mama akageuka akawaambia, bado nyinyi ni wasichana, hata leo usiku nikipata mume, leo usiku nikipata ujauzito, mongoje nizaa hadi ule mtoto akomaa, akuje mtoto wenu, si mtachelewa.
The mother looked back and said, still, you are still young girls. Even tonight, when I get a husband, tonight, when I become pregnant and I bear a son, can you wait until you mature to be your husband? Will be late.
Kwa sababu mwanamke ndiye chombo kinachoharibika kwa haraka.
Because a woman is the vessel that is destroyed easily and faster.
Sisi wanaume hatuharibiki, sisi ni original.
We men, we are not destroyed. We don't become old. We are original.
Lakini wanaokuwa na kiburi ni wanawake.
But those who are had pride are women.
Ni sawa?
Is it okay?
Nimeongea vizuri?
Am I speaking well?
Ni kumaanisha mwanamke wa miaka 15, mwanaume wa miaka 15.
It means that a woman of 15 years, a man of 15 years,
Huyu mwanaume akifanya tendo, huyu mwanamke akifanya tendo, ule anaharibika ni nani?
this man, when he does anything, the woman does, the one who is destroyed, who among them is destroyed?
Hapo mnanielewa vizuri.
Do you understand me?
Ule anaharibika ni nani? Nani anaisha soko? Nani anaangusha value yake?
Who remains valueless?
Si mwanaume, ni mwanamke.
Not a man. Is a lady.
Ni mwanaume hata na miaka 50, hata na miaka 60, hata na miaka 70 ataoa msichana wa 20.
A lady, even a man with 50 years, 60 years, a man with 70 years, he marry a lady of 20 years.
Ni kumaanisha mwanaume aishi, lakini mwanamke, niliwaambia kwamba kuna miaka ambayo ukioleka hiyo ni muujiza,
It means that a man, but a woman, I told you that their age, which were not married, that is a miracle.
lakini mwanaume si muujiza, ni kawaida.
But a man, not a miracle, is ordinary.
Ndio kwa maana Ruth akaangalia akasema, mimi nimeshaharibika, kwa hiyo siwezi kurudi mali ambapo wamenijua, siwezi kurudia miungu ili nirudi tena kwa hizo tabia nibadilishe tena.
Because Ruth, he looked upon and said, no, I'm already late. Now I cannot come back where they know me. I cannot go back to my idols. So as I can go back to those characters to change again.
Hapana.
No.
Orpa akasema basi mama akamuaga, akasema mimi nakubali nirudie wazazi wangu, nirudie miungu.
Orpah said, my mother-in-law, she hugged her mother-in-law and said, I agree to go back to my parents, to go back to the idols.
Acha nikwambie, usirudie miungu ya kwenu, usirudie miungu ya kwenu.
Don't go back to the idols of your family. Don't go back to the idols of your family.
Sikia neno la Mungu, shika neno la Mungu, tii neno la Mungu, ambatana na neno la Mungu.
Hear the word of God. Take hold of God's word. Obey God's word. Walk together with God's word.
Lakini huyu Ruth akasema, Naomi, Mungu wako atakuwa Mungu wako, watu wako watakuwa watu wako.
But this Ruth said, Now, your God will be my God. Your people will be my people.
Ya, akatoka kwa miungu yao, akatoka kwa damu yao, akatoka kwa miungu yao, akatoka kwa damu yao.
He got out of the idols. He got out of the blood. He got out of the blood. He got out of the blood.
Ninakuja kutabiria mtu mmoja, toka kwa damu ya kwenu, toka kwa damu ya kwenu, toka kwa miungu ya kwenu, ambatana, ambatana na Mungu, ambatana na Yesu.
I have come to prophesy to one person. Get out of the blood of your family. Get out of the blood of your family. Get out of the idols of your family. Walk together. Walk together with God. Walk together with Jesus. Amen.
Sasa sikiliza,
Now listen.
Naomi wanaenda,
Now we are going together with Ruth.
walipokuwa wanatembea na Ruth, walikuwa wanajiita wote wajane.
When they were walking together with Ruth, they were called themselves widows.
Yeye ni mjane, mimi ni mjane.
She's a widow. The other one is a widow.
Tumepitia wote shida moja, lakini Naomi alimzidia kwa uchungu.
We have been facing, all of us, one problem. But now,
Lakini aliyomzidia kwa uchungu ndiye kifunguu, ndiye kifunguu ili Ruth ashike unabii wake.
but whoever had excess pain is the key. The one who had the key. So as Ruth, take hold of the prophecy.
Acha nikwambie, unabii wako unaushika unaposikia neno la wakati kwa chombo ambacho Mungu anatayarisha kwa maisha yako.
Let me tell you, your prophecy, you take hold of it when you hear the word and the season to the vessel which God prepares in your life.
Hakuna mtu atabarikiwa ijapo Mungu hajatayarisha chombo ili upokee baraka zako na unabii yako kwa kinywa cha Mungu.
No one can be blessed if God has not prepared the vessel so as to receive your blessing and your prophecy in the tongue of God. Amen.
Kwa ajili kupokea kila ambacho Mungu ametuma asubuhi ya leo, ni wakati unaamua kuambatana na Mungu wa Pastor Dodo, kuambatana na Mungu wa Pastor Dodo, kuambatana na Mungu wa Pastor Dodo.
In order to receive what God has sent this morning, is the moment you decide to work together with God of Pastor Dudu, to work together with God of Pastor Dudu, to work together with God of Pastor Dudu.
Acha wakutusi, acha wakudharau, acha wakuongelee, acha wakuzulie, lakini Mungu wa huyu baba ninamjua.
Let them abuse you. Let them despise you. Let them speak it about you. Let them hinder you. But God of this Father, I know him.
Hata nisipoona leo, kesho nitaona.
Even if I don't see today, tomorrow I'll see. If I don't receive today, I'll get it.
Nisipopokea leo, nitapata.
Oh yes.
Lengo nimusikie, kwa sababu Ruth hakupokea Boaz kwa urembo, alipokea Boaz kwa kumsikia Naomi.
The main reason is to hear from him. Because Ruth never received Boaz through being beautiful. He received Boaz through hearing Naomi.
Ya pili, ushuda.
Amen. Secondly, the testimony.
Amen.
Amen.
Acha nikwambie, uko kanisani, ushuda kani unao?
Let me tell you, you are in church. Which testimony do you have?
Ushuda kani unao katika familia yenu?
Which testimony do you have in your family?
Ushuda kani unao?
Which testimony do you have with neighbors?
Majirani, ushuda kani unao?
Which testimony do you have?
Kupitia ushuda ndiko utambatana na unabii wako utatimilika.
Through their testimony, that's when you'll work together with the prophecy, you will accomplish. The year 2025, you are receiving your Boaz.
2025 unapokea Boaze yako. Nani ninayotabiri asubuhi ya leo ya kwamba hautatoka jinsi ulivyoingia, utapokea Boaz, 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 Boaz.
Amen. Amen. That you never get out the way you entered. You receive your Boaz, your Boaz, your Boaz, your Boaz, your Boaz. Amen.
Hawezi kujiconnect na Boaz usipopewa password.
You cannot connect yourself to Boaz when you are not given a password. Amen.
Alimwambia nini?
What did she tell her?
Ule mwanaume anapokula akishiba, akienda kulala, usiende mahali pengine, enda tu, ingie kwa hiyo shuka, lala tu kwa miguu yake.
That man, when she eats, and satisfied, when he goes to sleep, don't go in a different place. Go, enter in the same, just sleep upon where his legs are placed.
Password.
That is the password.
Na yeye akakuja akapeleleza, amekula, ameshiba, amesinzia na usingizi, ameenda kulala.
And he came and investigated. He is eaten, he's satisfied, he's slumbering, he has gone to sleep.
Njoo akakuja akakumbuka password iko aje, inaandika Cornerstone Ministry Soweto.
That's when he came and remembered how the password is. Is written, Cornerstone Ministries Soweto.
Njoo ule anakuja, inasema nini?
He came. What does it say?
Cornerstone Ministry Soweto.
Cornerstone Ministry Soweto.
Anakuja tena akaingia na akalala hivyo.
He comes again and he entered and he slept like that.
Mwanaume alipojipindua akasikia kuna hali ingine, kuna pepo ingine, kuna joto ingine.
When the man was just trying to sleep and he heard, there is a different condition. There's a different spirit. There's a different.
Ya.
Amen.
Mwanaume akasema kuna kitu ninasikia, kuna mtu ninasikia.
And the man said, there is something I'm feeling.
Akajaribu, akamuuliza, wewe ni nani?
He tried and asked, who are you?
Akasema mimi ni Ruth.
And he said, I'm Ruth.
Yule ambaye aliyokuja na Naomi aliyoacha familia yake, aliyoacha miungu ya kwao, kuambatana.
The one who Came with Naomi, who left the family, who left the idols of their family to work together.
Unahitaji nini? Biblia inasema kwamba akapata kibali, akamuuliza unahitaji nini?
What do you need? He said he found favor and asked, what you need
Kwa ajili upokee jibu, kwa ajili upokee Boaz, inaomba ukuwe na password.
in order to receive an answer, in order to receive Boaz, you are requested to be having a password. Have a password.
Password. Na password yote inapewa na mtu, inapewa na mtu.
And every password is given by a man. Is given by a man.
Sijajua password yako, sijajua password yako, sijue ni maombi, sijue ni mafungo, sijue ni maabudu, sijue ni kutoa.
I don't know your password. I don't know your password. I don't know it's prayer. Maybe it's fasting. Maybe it's worship. Maybe it's giving.
Anoshika password atapata Boaz.
Whoever take hold of the password will receive Boaz. Amen.
Atwenge kuwa na Obdada, atwenge kuwa na Jese, atwenge kuwa na Daudi.
We could not be having Jesse. We could not be having David.
Walikuja kwa tumbo la Ruth, ambaye mtu alilaniwa.
They came in the womb of Ruth, who was a cursed generation.
Ndio kule Daudi ametoka, yule mtu aliolaniwa.
That's when they came from. The one was cursed.
Kwa hiyo wewe ndiyo utasimamisha laana ya kwenu, umaskini wa kwenu, hautaruka maisha yako.
Because of that, you is the one you will stop curses of your family, poverty from your family. You never step upon your life.
Nimekuja kutabiria mtu, patana na Naomi, patana na Naomi wa maisha yako, patana na Naomi wa maisha yako.
I have come to prophesy to somebody. Walk together now. Walk together now of your life. Walk together now of your life.
Password ya Mungu usiisahau, uishike, uitafakari usiku na mchana.
A password from God. Don't forget it. Take hold of it. Meditate it day and night. Amen.
Nimekuja kukutabiria, injapo umesikia mjumbe, lakini mjumbe wa leo uingie kwa maisha yako, ikuconnect viwango vya roho, ya kwamba siku ya leo, siku kawaida, siku kawaida, kuna password yangu ambayo Mungu amenipa.
I've come to prophesy to you. If you have heard the message, but the message of today, to enter in your life, to connect the spiritual level, that today, I'm not a carnal person. I'm not a carnal person. There is a password which God has given to me.
Wakati ninapohubiri hivyo, kama password yako ni maombi, unaweza kuingia kwa maombi.
The moment I preach, as your password is prayer, you can start praying.
Wakati ninahubiri hivyo, ijapo password yako ni maabudu, unaingia kwa maabudu.
When I'm preaching, if your password is to enter in worship.
Ninapoomba hivi, ijapo password yako ni kutoa, unakuwa mtoaji, kwa sababu ndiyo njia utaingia viwango vya roho, kupokea vitu vya roho na kuishi maisha ya roho.
When I'm preaching like this, if your password is to give, be a giver. Because that is the way to enter the spiritual realm, to the things of the spirit, to the spiritual life.
Sema nimepokea,
Say, I receive.
nipeme.
Say amen.
Simama kwa miguu yako.
Stand upon your feet.
Nimemaliza. Nilikwambia leo nitakuwa mfupi.
I told you that our sermon will be short.
Nani amebarikiwa?
Who is blessed today?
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 Kama umebarikiwa, pigia Yesu vigeregere, chapia Yesu shangwe na makofi, pigia Yesu makofi mazuri, pigia Yesu vigeregere.
If you are blessed, clap to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord. Clap to the Lord.
Shika sadaka yako, shika sadaka yako.
Take hold of your offering.